Ndio maana wanacheka kwanza, huwa naonea huruma sana. Hata hapo wenye bahati ni sisi au wao? Eh? Nataka nikuulize, wenye bahati hapo ni sisi au wao?
Anasema hivyo.
Anasema hivyo wapi? Ameshakwama. Wao walipata mchezo wa Bonanza kule Zanzibar, wampata kagoli kamoja kale kacha ajabu ajabu. Ndio maana leo nakwambia hivi. Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Hivyo nataka nikuulize kitu kimoja. Kama zile goli mbili ndio kapata Yanga zile, wao walikuwa wanaweza kurudisha hao. Lakini kwa sababu wao ni wadogo, tukakaa tukajipanga, tukarudisha goli mbili na tukataka kupiga la tatu. Bahati yao wamepona. Ndio maana napenda washangilia hiyo draw. Wao ndio wanafurahia hiyo. Wao ndio wenye bahati. Ilikuwa napiga tatu la nne la tano la sita. Nimekwambia kama tungeweza kupata sisi goli mbili, leo alikuwa nakufa nyingi hao. Lakini na bahati kweli yule nani Israeli Mwenda na yule si imekuwa kwaje kwa watu wanatiririka tu mpaka anapata goli mbili zile. Yaani imeniuma kweli yani. Alo siku mbaya kazini kwa kweli. Lakini alivyoingia wao kwa sasa jeshi ndio yale waliowakuta yale. Hawa hatuwezi, nimekwambia mimi kila siku. Na nikwambie sasa, Yanga anakwenda kuchukua kombe kwa sababu timu aliyobaki mbele ni Azam ndio mgumu. Waliobaki wote tutaambia tunanunua mechi tena hapa. Watarudia tena makocha wa Tanzania sasa nikwambie. Ndio anakwenda kufukuzwa mmoja baada ya mwingine. Mradi tumemkosa huyu. Tumemkosa kocha huyu, si Pedro Nasi huyo. Hao waliobaki wataenda kufukuzwa wote. Ninachokwambia mimi. Yaani mimi na zile goli mbili nakwambia ndugu yangu kama zingelala mimi ningeenda kulazwa. Tayari pressure ishakuja juu. Sisi tunafungwaje na Simba mara mbili? Nitakushangaa kweli yani. Simba sisi afadhali hata ufungwa tena Azam au Namungo au Kosi au nani. Sio Simba, Simba wadogo jamani. Na ndio maana umeona mwenyewe pale nusu uwanja natambasie tu. Nusu uwanja pale. Sawa? Nusu uwanja piga mpira mwingi sana pale nusu uwanja. Wenyewe wameshukuru wao. Hao wenyewe wanashukuru wao kupata draw. Waweza kufunga sema mara mbili hao. Nani kasema? Hii nchi sisi nchi ndio kiboko sisi. Yaani sisi tunashindana timu za nje sio hawa. We bwana we. Utakia waweza wanafangilia wamepona hao. Hawa hatuweza sie. Wewe utakia lakini wao hatuwezi hao. Na mwakani nachukua kombe la ligi mabingwa naleta sisi hapa, nachokwambia mimi. Kwa taarifa yako. Ligi ya mabingwa mwakani tunaleta sisi hapa Yanga.
Wewe muongo.
Hakuna timu nyingine kuchukua ligi ya mabingwa hapa Tanzania zaidi ya Yanga.
Wewe muongo.
Amini usiamini. Mimi nakwambia mtangazaji na mwandishi wa habari. Hamna timu inaweza kuchukua ligi ya mabingwa hapa. Wewe unafikiria wanashangilia, sio wanashangilia.
Mtani, tuongee mpira. Uongo. Mtani anasema kwamba una bahati, alikuwa anakupiga tano. Wewe unasemaje?
Hiyo sio kweli. Kwa sababu gani? Mchezo umechezeka na mfumo wa mpira umeonekana.
Umeshinda goli mbili ndani ya dakika 20. Umeshindwa kuzilinda. Mtani kazirudisha. Unauzungumziaje hiyo?
Hiyo ni mambo ya mchezo. Mambo ya mchezo. Kuna kupata na kupata.
Mtani anavyosema wewe uwezo wako mdogo ni sahihi?
Sio kweli.
Ukweli ni upi?
Ukweli ni upi?
Ukweli ni upi? Kwamba wenyewe wao wame defense sisi hapa. Umeelewa?
Mimi niwatakie kila laheri watani wa
Na mshukuru mlikuwa mnakufa na goli zile mbili nikwambieni. Kama tungepata sie Yanga.
Umeloga, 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 umeloga.
Tusingeweza kufa.
Yaani mngekufa nyingi.
Tusingeweza.
Asante.